Kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka tu kwamba bado tuko pamoja mpaka pale saa 7 kamili mchana. Hii ni Radio Mwangaza FM ndio ambayo unaitegea sikio kwa sasa. Kipindi hewani ni Mungurumo wa Sifa, tamati ni pale saa 7 kamili za mchana. Mimi ni Pasco Ikuo, nyuma ya kamera yuko Nemes Victor Michael kuhakikisha kwamba hiki ambacho nakisikia kinachoendelea ndani ya studio za Radio Mwangaza FM basi unakisikia pia, unakitazama kupitia YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Niko na Pasco Bruno Simwanza hii leo Ijumaa, kama ambavyo nafahamu kila siku ya Ijumaa tunapata nafasi ya kuweza kujifunza kuhusu utetezi wa uhai kupitia mada mbalimbali, basi tunakuwa watetezi wa uhai kwa pamoja. Una nafasi pia nawe kushiriki kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda namba 0735787820. Kama utakuwa na swali basi utaliuliza hapo swali lako kwenda namba hiyo ya ujumbe mfupi wa maandishi. Pasco Bruno Simwanza, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana.
Asante.
Tarehe 1 leo.
Mwezi wa tatu.
Sasa tunatazama, tunaendelea pia kufundishana kuhusu utetezi wa uhai.
Ndiyo.
Utetezi wa uhai ndio kile ambacho tunakitazama. Natamani tumfahamishe msikilizaji leo tumemwandalia nini mada yetu leo.
Leo tumemwandalia mada inayohusu uzazi wajibifu na faida zake.
Uzazi wajibifu. Sawa. Uzazi wajibifu na faida zake ndicho kitu ambacho tunakwenda kukitazama leo, msikilizaji wa Radio Mwangaza FM.
Na faida zake. Ndiyo, ndiyo.
Karibu sana, mwalike ndugu jamaa na rafiki pia. Nimekueleza kuhusiana na namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735787820. Uliza swali lako hapo, Pasco Bruno Simwanza atakuja kulijibu kadiri ya vile ambavyo utakuwa umependa kufahamu, lakini zingatia tu kwamba swali ambalo unaliuliza basi liendane na kile ambacho tunakizungumza hapa ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Pasco Bruno Simwanza, tutazame huu uzazi wajibifu.
Tunapozungumzia uzazi wajibifu, tunazungumzia kanuni. Kanuni ambazo Mungu ameziweka mwenyewe kwa ajili ya wanandoa wazitumie kwa kupishanisha watoto kadiri watakavyoamua wao. Kwa hiyo kanuni hii kimsingi imewekwa zaidi kwenye umbo la, tuseme kwenye mwili wa mwanamke. Kwa hiyo Mungu ameweka kanuni kwenye mwili wa mwanamke ambapo akampa kuwa na kipindi cha uzazi na kipindi kisichokuwa cha uzazi, ili mume na mke kwa pamoja, kwa makubaliano, kwa kushirikiana, kwa kushirikishana, wazifuate hizi kanuni wakiwa na malengo mahususi juu ya tendo wanalo kwenda kulitenda, kwenda kulifanya.
Cha uzazi.
Kwa maana tendo la ndoa lina sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya kupata mtoto, lakini sababu ya pili ni kwa kuahirisha kupata mtoto, hivyo linafanyika kwa ajili ya muungano au muunganiko wa kimwili baina ya mume na mke kwa kufurahishana, kupeana upendo wa ndani kadiri Mungu alivyowapa. Sasa hapa kwa wanandoa wanaotakiwa kuzifuata kanuni hizi, wanapaswa wazijue kanuni hizi, lakini pia katika kuzijua waziheshimu na wazifuate. Shida ya kuzifuata au ni kutokuwa na ile hali ya kuziheshimu. Msipoheshimu kanuni hii, lazima mtaingia kwenye matumizi ya vidhibiti mimba. Kinachoingiza watu kwenye matumizi ya vidhibiti mimba ni kuto kufuata uzazi wajibifu, na badala yake sasa wanaacha kuheshimu, wanaingia kwenye matumizi ya vidhibiti mimba. Sasa leo tunazungumzia hizi kanuni ambazo Mungu ameziweka kwamba lazima wanandoa wajue kipindi gani mwanamke anakuwa kwenye kipindi cha uzazi, yani ambacho anaweza akashika mimba wakikutana na mume wake kwa tendo la ndoa, na ni kipindi gani ambacho hawezi kushika mimba wakikutana na mume wake kwa tendo la ndoa. Sasa ukishajua hivyo vipindi tayari mtakuwa sasa tayari kwa kufanya tendo lile kwa madhumuni ya au kwa lengo la aidha kupata mtoto au kupeana upendo wa kimwili kadiri ya Mungu alivyotuumba. Unajua Mungu alitupendelea sana wanadamu, akatupa kipindi cha uzazi na kipindi kisichokuwa cha uzazi, akiwa na maana hiyo hiyo ya kwamba tukutane kimwili kwa wanandoa ili kupeana upendo wa ndani, kupeana ni yale matamanio ya ndani, kugusa.
Ndio.
Unajua, ndio maana tunapoapishwa kanisani, Mungu padri anapotuapisha wakati tumeshikana mikono, anatufunika na stola, anawaambia wanandoa, kilicho Unganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Asikitenganishe.
Na sasa si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
Mmoja.
Sasa huu mwili mmoja unaweza ukatumika vibaya, ukaleta utengano endapo msipofuata kanuni ambazo Mungu kawapa.
Mm.
Ni pale mnapoamua kutumia aidha mipira ya ngono, mnatenganisha sasa ule mmoja wenu wa muunganiko wa kimwili, mnakuwa kuna mpaka katikati.
Mm.
Unajua, unapomwingilia mke wako na mpira wa ngono umevaa, kwamba umeweka mpaka kati yako wewe na mke wako.
Mm.
Hutomuingilia wewe, ila ataingiliwa na ule mpira, na yeye hatoingiliwa na wewe, ataingiliwa na ule mpira. Ule sasa unakuwa sio muunganiko tena wa mwili mmoja, kuna utofauti pale, kuna mpaka. Sasa ndio maana leo tukaja na mada hii.
Mm.
Kuna faida tunapofuata kanuni za uzazi wajibifu. Kuna faida ambazo zinawafanya nyinyi wanandoa kuishi katika ule upendo wa ndani. Unajua upendo uvumilia, sawa, ustahimili, na mambo mengine yote hayo yanafanyika kama endapo wanandoa hawa wanafuata kanuni za uzazi wajibifu, kwa sababu mume atavumilia kipindi ambacho mke yupo kwenye kipindi cha uzazi, lakini hawako tayari kupata mtoto.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo atakuwa na upendo ule wa uvumilivu kusubiria mke apite kwenye kipindi kile cha uzazi, waje wakutane kwa kipindi ambacho sio cha uzazi, kwa sababu lengo lao sio kupata mtoto wa kipindi hicho.
Ndio.
Lengo lao ni kupeana upendo wa ndani, kufurahishana, sawa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mke akigundua mume anamvumilia kwa kipindi hiki kwa ajili ya kutunza heshima ya mwili wake, kwa ajili ya kutunza thamani ya mwili wake, daima ndoa hii itakuwa na faida ya upendo wa kweli na maelewano ndani ya ndoa yao.
Pasco, unaposema kwamba uzazi wajibifu baina ya wanandoa, maana yake ni kwamba wanandoa wote wanapaswa kuwajibika.
Yaani mume na mke wote wanapaswa kuwajibika. Ndio maana tunasema lazima mume afate kanuni ambazo zipo kwa mke.
Mm.
Mke ndo amepewa hivi vipindi, ni mke ndo amepewa.
Mm.
Mwanaume wakati wowote anaweza akafanya tendo na kuzalisha mtoto, lakini mwanamke ana kipindi ambacho ni cha kupata mimba na kipindi ambacho sio cha kupata mimba.
Ndio. Mm. Na mhm. Mm. Mm.
Sasa ukisema uzazi wajibifu, tunaufuata wote kuwajibika kwa ajili ya kufuata kanuni ambazo imewekwa kwenye mwili wa mwanamke. Mwanamke ndo amewekewa uzazi huo, wajibifu wa kwamba kuna kipindi cha uzazi na kipindi kisichokuwa cha uzazi. Wajibu wa mwanandoa kwa maana mwanaume, na mwanaume aliyekuwa na utimilifu wa urijali atafuata mzunguko ule.
Mm. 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 Sawa. Kwa mantiki hiyo ni kwamba inaonekana kama hakutokuwa na uzazi wajibifu, mtu wa kwanza kunyoshewa kidole ni mwanaume, kwa sababu yeye hana hivyo vipindi ambavyo mvisema vipindi viwili, kipindi cha kwanza cha kupata ujauzito na kisicho cha kupata ujauzito. Lakini unaweza kukubaliana na mimi kwamba kuna baadhi pia ya wanawake hawatambui pia vipindi vyao.
Ni kweli wapo wanawake ambao hawatambui, sio kwa sababu hawawezi kutambua, ni kwa sababu hawajataka kutambua.
Mhm. Mm. Kutambua.
Na wapo wanaume wao ndio kabisa hawafuatilii chochote, sio kwa sababu hawawezi, ila hawajajitambua au hawataki kufuata hilo, kwa sababu wanaona kuna kipindi ambacho watakuwa kwenye uvumilivu fulani.
Mm. Mm.
Wanaume wengi hawataki kuwa na uvumilivu ule ambao inakuwa ni zawadi kwa mume, kwa mke wake.
Mm.
Unajua uvumilivu pia ni zawadi kwa mke wako.
Mm.
Sasa mke anakuwa apokei zawadi zile, hivyo inasababisha kujikuta sasa wanafanya tendo la ndoa ni mume na mke, lakini ni tendo la kikatili.
Mm. Mm.
Unajua mume na mke wanafanya tendo la ndoa likawa la kikatili. Hali kadhalika hata wanandoa wapo wanaobakwa, yani wapo wanawake wanaobakwa na waume zao ndani ya ndoa.
Mm. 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 Mhm.
Unajua tendo la ndoa ni la maridhiano na la makubaliano na la hiari kwa kila mmoja wenu, na ndio maana kanisani mnaulizwa, mmekuja kufunga ndoa hapa kwa hiari bila shuruti yoyote, sawa?
Mm. Mm. Mhm.
Hali kadhalika hata mnapokwenda chumbani kwenu, ndani kwenu, kile kitendo kinafanyika kwa hiari bila shuruti yoyote. Sasa kinafanyikaje kwa hiari? Ni kwamba kila mmoja anamthamini mwenzake na kumheshimu mwenzake, sawa?
Mm. Mm.
Lazima wanandoa wawe na hivi vitu, yani waheshimiane, wathaminiane.
Mm. Mm.
Mara nyingi wanaume hawathamini wake zao kwa vitendo na kwa muonekano ule inaonekana hawathamini.
Mm.
Sasa wanawafanyia kitendo cha ukatili, kitendo cha ubakaji, kwa maana ya kwamba Mke yuko kwenye kipindi ambacho cha malezi, analea mtoto.
Mm.
Kipindi alichopita kwa siku hizi zinakuwa ni kipindi cha uzazi. Kwa hiyo hayuko tayari kupokea mtoto, hata mume mwenyewe anakuwa hayuko tayari pia kumpokea mtoto wa kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Wajibu wa mwanaume ni kufuata mzunguko wa mke wake ili asije akawa mbakaji ndani ya ndoa yake, asiwe aje akawa mkatili ndani ya ndoa kwa mke wake.
Mm.
Hivyo mke na mume wanatakiwa kushirikiana sasa kuwajibika. Sasa hata kama mume haelewi, mke anaelewa.
Mm.
Akikueleza nipo kwenye kipindi hiki, ni wewe mume kuonyesha upendo wa uvumilivu na ustamilivu kwa mke wako, kusubiria kipindi ambacho ni sahihi kwa muda ule mnaopita nyinyi, kwamba sio muda wa uzazi sasa, amehitaji mtoto kwa kipindi hicho, amehitaji kupumzika kwanza ili mtoto akue.
Mm. Mm. Mm.
Mnakutana kipindi ambacho sio cha uzazi.
Mm.
Na hii inaleta faida kubwa sana ya mke kuona anathaminiwa na mume wake, anajaliwa na mume wake, anaheshimiwa na mume wake. Ni zawadi kubwa sana kwa mwanaume anaishi hivi na mke wake.
Tunazungumzia kuhusiana na uzazi wajibifu na tumetazama namna gani ambavyo mume na mke wanapaswa kuwa wawajibifu kwenye uzazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini umegusia swala la faida. Bila shaka kuna faida na hasara kwa wanandoa kutokuwa wawajibifu na kuwa wawajibifu. Tutazame faida alafu tutakuja kuzitazama pia hasara kwa wanandoa pale ambapo wanakuwa sio wawajibifu kwenye ndoa zao. Tutazame kwanza faida.
Faida ni kama kwanza mke atajua yeye anapendwa.
Mhm. Mm.
Unajua upendo wa kwanza ni kumpenda mke.
Upendo ule wa dhati. Mm, mm, mm.
Sawa? Kumpenda unampendaje? Sio tu kumnunulia gari, sio tu kumjengea nyumba, sio tu kumnunulia nguo nzuri.
Ndio. Mm.
Bado huo ni upendo ambao unajua mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mm. Ndio.
Mungu amejiwekea makazi hapo. Sawa? Ametupa sisi wanadamu kulilinda. Mwanamke analindwa na mwanaume ili asiharibu ile hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndio.
Analindwaje sasa? Ni kwamba mume lazima awe na nidhamu na upendo wa kweli kwa kujitoa kila wakati kwa ajili ya mke wake.
Mm.
Unaelewa?
Ndio.
Lazima awe na nidhamu kwa mke wake na upendo wa kweli kwa kujitoa.
Mm.
Kujitoa huko ni pale unapovumilia kile kipindi ambacho sio cha kukutana kimwili. Mke mwenyewe anapata faida ya kwamba sasa hapa mimi napendwa na mume wangu, na anaanza kuwa anatembea mbele za wanawake wenzake. Akikutana na mwanamke ambaye anatumia vidhibiti mimba, anaweza akamjibu kwa madaha kabisa kwamba yani kujionyesha kwamba yeye faida ya ndoa yake moja anayoipata kubwa, mume wake ana nidhamu na mwili wake, mume wake ana upendo na mwili wake, mume wake ana uvumilivu kwenye mwili wa mke wake, mume wake anatambua thamani ya mwili wa mke wake. Hivyo kwa kutambua hilo, anapata faida za kuona upendo wa kweli kutoka kwa mume, kwa sababu hatokuwa na ile kukubali kufanya tendo la ndoa kwa matakwa tu ya mume, bali inakuwa ni kwa matakwa yao wote, kwa sababu watakuwa na faida kubwa inakuja.
Mm. Mm.
Wanandoa hawa lazima wanakuwa na muda wa mazungumzo, wa majadiliano. Kuna wanandoa ndani ya tendo la ndoa hawana muda wa mazungumzo wala majadiliano. Kwa sababu gani?
Mm.
Tayari mke ana kidhibiti mimba ambacho hakiwapi nafasi ya majadiliano, kuzungumza. Hizi ni faida kubwa sana kwa wanandoa. Wanandoa hizi ukisikia zimevunjika, huyo shetani alikuwa ni mkubwa kweli kweli, aliingilia ndoa hizi.
Mm.
Ndoa zinazoishi hivi ukikuta zimevunjika, shetani mkubwa mkubwa kweli ndo aliingilia ndoa hizi. Lakini ambazo haziishi hivi, hata shetani kadogo dogo tu kaenda kuziharibu, kafarakanisha kabisa ndoa. Kwa hiyo faida kubwa ni hizi nilizozitaja, kwamba lazima mke atajisikia mwili wangu, mume wangu ana nidhamu nao, mwili wangu, mume wangu ana heshima nao, ana uthamini, ana upendo wa kweli huyu mwanaume juu ya mwili wangu, kwa sababu hamshinikizi mke wake kwenda kuweka kemikali kwenye mwili wake, kwenda kuweka madawa yatakayoharibu hata mzunguko wake, yatakayoharibu hata mfumo wa mwili wake, yatakayoleta madhara mengine.
Mm. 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 Ana uthamini pia. Mm. Mm.
Huu upendo wa namna hii kwa wanandoa hawa, piga kelele, chombeza unavyoweza, hawawezi kuachana hawa, kwa sababu mke kashatambua thamani anayothaminiwa na mume wake, na mume naye atapewa sasa upendo na heshima ya kweli na utiifu ule wa mwanamke aliyeolewa na mwanaume anayejitambua.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na ndio hapa nawaambiaga wanaume, ndio ulijali wa mwanaume unaonekana hapa.
Mm.
Unajua ulijali wa mwanaume sio tu kumwingilia mke wako kwa tendo la ndoa ukamtimizia haja yake. Ni pamoja na akili yako kutambua vitu gani uvifanye kama mwanaume kwa ajili ya ndoa yako kuilinda pasipo kudhuru chochote.
Mm. Sawa, lakini kuna mwanaume atakuwa anasema pengine unazungumzia suala la kumuonyesha thamani mke wako, wakati wanawake pia kuna wakati mwingine wanakwenda kuweka ama kutumia vidhibiti mimba pasina kujadiliana na waume zao. Sasa mtu kama huyo unamuonyeshaje thamani?
Kuna wanawake wa namna hiyo ndio, lakini wana makundi mawili au matatu.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kundi la kwanza la mwanamke huyu ni yule anaenda kuweka kwa shinikizo la mume wake, japo hajamtuma, lakini kaona mume wake hana utaratibu kwenye tendo la ndoa, hata akiambiwa yeye hajali.
Mm. Mm.
Hivyo mwanamke anakuwa mtumwa wa ndoa yake, anakuwa mtumwa wa ndoa.
Mm.
Kwa hiyo anaamua kwenda kujiwekea makemikali ili tu asipate mimba kwa kipindi ambacho hajataka au hawajataka wote.
Mm.
Na mwingine unakuta mwanaume anashinikiza kabisa, usipate, ukibeba mimba mimi utanitambua, ila hamwambii akaweke, ila anamwambia hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo huyu mke inabidi atafanyaje? Anaenda kuweka. Ni ndio maana nimesema ni jambo, ni tendo la ukatili linafanyika kwa mume, anamfanyia ukatili mke wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mke anaenda kutumia vidhibiti mimba lakini pasipo kutumwa na mume wake, ila shinikizo la maisha yao wanaishi mle ndani linamsababisha kwenda kufanya hivi.
Mm. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na mwingine unakuta mume ni mpole, anaelewa, anasikia, lakini kwa sababu ya tabia zake tule mwanamke ambazo
Mm. Hajatulia.
hazina faida na ndoa yake, anaamua kwenda kuweka vidhibiti mimba bila mume kujua.
Mm. Mm. Mm.
Wapo wa namna hii pia wanaenda kufanya hivyo kwa matakwa yao tu wenyewe. Sio kwamba mume sio mwelewa, mume ni mwelewa, lakini yeye tu anaenda kuweka kwa matakwa yake mwenyewe kulingana na aidha tamaa zake mwenyewe anazo kuwa nazo.
Mm.
Na wengine ni vishawishi vya makundi anayokutana nayo, marafiki.
Mm.
Mume anaweza kuwa mwelewa, wale mwenyewe hana tabia mbaya, lakini yale makundi yanafanya, kwa hiyo yanamsababisha anaenda kuweka. Huyu ni wale wanawake ambao wanakuwa hawajitambui nini anachokifanya kwa wakati huo.
Nataka tuwatazame watu wanaume wa aina mbili. Yule ambaye hapati muda wa kuzungumza na mke wake, namaanisha kwamba asubuhi panakucha anaondoka, anarudi usiku amechoka, ametoka kazini, akifika pale pengine kama ni kuoga, kula na kulala. Huyu hapati muda wa kuzungumza na mke wake. Huyo naye anaweza kuwa sababu bila shaka ya mke wake kujikuta anaingia kwenye ama anatumbukia kwenye matumizi ya vidhibiti mimba pasina yeye kujua.
Sana sana tu, kwa sababu
Lakini wakati mwingine huyu mwingine wa pili utakuja kujumuisha kutoka pamoja. Huyu ambaye pengine anaogopwa na mke wake, yaani mke anakuwa anamuogopa mume wake hasa kwenye kujadiliana masuala kama hayo.
ni kweli wapo wanaume namna hii.
Mm. Mm.
Mwanaume anakuwa yeye akifika nyumbani yeye hajui ratiba ya leo ikoje kwa mke wake, na wala hana muda wa kuzungumza na mke wake hata kumuuliza.
Mm. Mm. Mm.
Yeye anajua tu kwa sababu anaona labda mke wake labda hajavaa vitambaa, hajavaa nini, anajua yuko vizuri, lakini haulizi ni kipindi gani. Kwa hiyo huyu pia anaweza kusababisha mke wake akaishi maisha haya.
Mm.
Na ndio maana tunasema ni ubakaji huu, unambaka mke wako. Yaani mke ni wako lakini unambaka.
Mm. Mm.
Sasa hana mazungumzo na kwa hiyo mke yeye yani hajui leo kuna zoezi gani, leo kuna nini, hajui.
Mm.
Mke anakuwa kama vile bubu, yani sijui tuzungumziaje, yani kama vile yupo, yani ni mtumwa ndio, lakini sasa yupo katika mazingira ambayo hajui kipi kinachofanyika leo, kwa sababu hana mazungumzo na mume wake, wala mume akifika pale hana muda na mke wake.
Anakuwa mtumwa. Mm.
Yeye anachojali ni kujisikia anavyojisikia yeye, basi atimiziwe hicho anachojisikia.
Mm.
Kwa hiyo wanaume namna hii wapo.
Asante sana. Mhm.
Lakini pia hao wanaume waliozungumza upande wa pili na wao wapo.
Mm.
Yaani yeye akifika nyumbani hana story na mke, mke anakuwa na raha ya maisha mume akiwa hajarudi.
Mm. Mm.
Akirudi anakuwa, unajua mke, ndoa ili muishi vizuri na ndoa, mke wako mweke kwenye matabaka matatu.
Mm. Mm. Ndio.
Tabaka la kwanza, huyu awe dada yako, muheshimu kama dada yako, utamthamini kama dada yako. Huwezi kumpa sumu dada yako, huwezi kumchoma sindano dada yako, huwezi kumchoma sindano za sumu dada yako.
Mm. Mm.
Utamuheshimu na kumthamini kama dada yako.
Mm.
Lakini la pili, Huyu mpe nafasi ya mke, muheshimu kama mke wako, ongea naye kama mke, kwa mahaba na mapenzi kama mke, sawa?
Mm. Ndio.
Lakini ya tatu, ishi naye kama rafiki.
Ndio.
Mke ni rafiki yako, atakufungulia.
Mm.
Yaani ukimfanya mke kama rafiki, unajua mwanamke anampa umbea rafiki yake kuliko ndugu yake.
Mm.
Unafahamu hilo?
Mm. Kabisa.
Sasa mke wako akiwa rafiki yako atakupa umbea ambao hata yani hukutarajia kuupata.
Mm. Mm.
Mfanye mke wako awe rafiki yako. Yaani hata kilichoonekana leo kwa sekunde mbili tu kwenye mwili wake atakwambia.
Mm.
Yaani anataka, na mke anapenda, anakuwa huru kwako wewe.
Anakuwa mwepesi wa kukufikishia changamoto.
Mke anapenda kutoa.
Mm.
Mke anapenda kutoa, ni vitu vya moyoni anavitoa.
Kabisa. Sisi tunahifadhi
Sasa anavitoa kwa nani? Jitahidi sana rafiki yake wa kwanza awe ni wewe, mme wake, ili akwambie bwana, yani leo nimejisikia hivi hivi.
wa kumfikishia changamoto mbalimbali.
Yani wakati mwingine tena anaweza kushinda hata kuvumilia, bado yuko kazini, yuko kwenye shughuli zake, anakutumia message leo iko hivi na hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta unapata habari nyingi kutoka kwa mke wako, unamjua zaidi.
Unamjua zaidi. Hivi unaweza kukubaliana na mimi Pasco kwamba kuna ndoa zingine mke na mume hawana changamoto yoyote ile? Yaani mume si mkali, mke si mkali, ila tu unakuta yani mazoea yale ya kuzungumza pamoja hawana. Yaani ni kama vile wanaoneana aibu fulani hivi, yani hawajazoeana, yani hata kuzungumza hawawezi.
Na hayo ukiona familia namna hiyo, aliyejenga mazoea hayo ni mwanaume, kwa sababu mume ndio mchokozi wa kumsogeza karibu mke.
Mm. Ndio.
Mke mpaka asogezwe karibu ndio anafunguka.
Mm. Mm.
Sasa ukiona mke hajafunguka, ni mume hajamsogeza mke wake karibu.
Mm.
Kwa hiyo sasa ataanza kupata ushauri kwa marafiki, kwa majirani, anaenda kwanza kutegemea sasa vidhibiti mimba ndio vimpangie uzazi, vipishanishie uzazi. Sawa, atatembea huko mtaani amependeza, ametembelea gari zuri, lakini anaishi na mwanaume ambaye hana ulijali uliokamilika ndani ya ndoa yake.
Mm.
Kwa hiyo anaathiri afya ya uzazi ya mke wake.
Asante sana, nakushukuru sana Pasco Bruno Simwanza. Tutarejea, tutaendelea na tutaweza kuzungumza kwa upana zaidi. Nadhani tumezungumzia kuhusiana na faida ambazo wanazipata mke na mume wakiwa ni wazazi wajibifu, lakini bado tuna muda wa kuzitazama hasara pia za mke na mume pale ambapo watakuwa si wazazi wajibifu.
Ndio.
Kwa hiyo yako mengi sana msikilizaji, hakikisha pia kama una swali lako lielekeze kwenye namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735787820. Hiki ambacho nakisikia hapa pia utakipata kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Cha kufanya wewe ni ingia kwenye ile application ya YouTube, sehemu ya kusearch pale andika Mwangaza Digital, alafu subscribe, bonyeza alama kengele, endelea kucomment, kulike na kushare kupitia vipindi mbalimbali ambavyo unavipata huko, ikiwemo hiki cha Mungurumo wa Sifa, hasa kipengele cha Pro Life, utetezi wa uhai, lakini viko vingi kweli kweli kwa ajili yako wewe mtazamaji na mfuasi wa Radio Mwangaza FM, ili basi tuendelee kuungana pamoja wanafamilia wa Radio Mwangaza FM kujifunza mambo mengi ikiwemo utetezi wa uhai. Niko na Pasco Bruno Simwanza, mtetezi wa uhai ama mwana Pro Life kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Niko pia pamoja na Nemesis Victor Michael ambaye yuko nyuma ya kamera kuhakikisha hiki ambacho nakisikia hapa msikilizaji, unakipata moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital, ili basi uendelee pia kujifunza kwa upana zaidi masuala mazima ya utetezi wa uhai. Pasco Bruno Simwanza, tulitazama faida za uzazi wajibifu kabla hatujakwenda mapumziko, tukatazama ni mambo gani ambayo inakuwa ni faida kwa familia ama kwa wanandoa pale ambapo wanakuwa ni wazazi wajibifu. Natamani sasa tutazame hasara za kutokuwa wazazi wajibifu hasa kwa wanandoa. Ni mambo gani hasa yatawakuta, mambo gani hasa watayapata, hasara zipi ambazo zitajitokeza ndani ya ndoa yao pale ambapo wanakuwa si wazazi wajibifu.
Kwa mada hii tulionayo leo, tunaweza kusema kinyume cha haya ndio kinachotokea.
Mm. Ndio. Mhm.
Mke anapogundua kwamba hayupo, yani mume hana upendo na yeye, hana uvumilivu kwake, hamthamini, hamheshimu mwili wake, hii ndoa itakuwa na hasara ya mapungufu ya upendo ndani ya ndoa yao.
Mm.
Mke atahisi hapendwi, mke atahisi hathaminiwi, mke atahisi hajaliwi, yani mume hampendi mke. Mwanamke akisha hisi hivi vitu, kuna uwezekano mkubwa ndoa hii ikawa haina afya tena, kwa sababu ataishi pale kama mtumwa. Akagundua yeye anaishi kama mtumwa, hawezi kuwa na ule utii kwa mume wake, ule upendo wa ndani kwa mume wake, kumheshimu mume wake kama ipasavyo. Atajikuta sasa mwanamume anaishi na mke kama tu Yani watu ambao tu wameoana, na mwisho wake sasa ndoa hii ikishakosa kuwa na muda wa mazungumzo yale ya maelewano, kuna uwezekano mkubwa ndoa hii ikavunjika, isiwepo, au wakatengana au wakaachana, kwa sababu mke anaweza akajikuta anaingia kwenye tabia ambazo zikija kujulikana kwa mume zitamkera mume, na mume atashindwa kuzivumilia kwa sababu ya uvumilivu tulionao wanaume ni mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unakuja kuona tatizo baadaye la mke ndio kawa mbaya, ila chanzo kulikosekana uwajibikaji kwenye uzazi au kwenye kupangilia uzazi wenu.
Mm.
Hii ikapelekea mpaka mke akaingia kwenye tabaka ambalo sio la kindoa tena, sio la wanandoa. Ukija kugundua utakuta mke kaishaingia huko na kaishazoea sasa huko tayari, wewe mume unakosa uvumilivu, na baadaye ndoa inakosa uhai tena, inashindwa kuishi kwa sababu vitu vilivyoingia tena pale sio vya kindoa.
Mm.
Mfarakano unaingia tena kwenye ndoa. Chanzo ni kuto kuwajibika kama mume na mke kadiri ya Mungu alivyo waumbia. Mungu anatuambia kwenye kitabu cha Hekima Sulemani sura ya kwanza mstari wa 14, ni kanuni. Yaani Mungu ametupa wanadamu kuishi kwa kanuni ya katuumba kwa maumbile ya ukamilifu ili tuweze kuishi kwa kanuni ya uzazi na afya bora.
Mm. Mm.
Sasa tusipozitumia hizi tutajikuta tunaingia kwenye kuharibu mahusiano yetu ya kindoa na ndoa kufarakana kwa sababu ya kutokuwa na heshima na miili yetu, hatutoitumia vizuri.
Mm. Mm.
Lakini zipo hasara zingine ambazo zinaweza kukuta mwanamke pia zikasababisha hasara kwenye ndoa, hata kwenye kipato, kwa sababu zile dawa, makemikali yale huwa yanapelekea baadhi ya wanawake kupata magonjwa mbalimbali.
Mm.
Kuna wengine wanapata uvimbe kwenye tumbo lao la uzazi, wengine wanapata kansa, wengine wanapata mili ina, yani wengine shinikizo la damu, pressure hizi, kichwa, maumivu ya kichwa kila wakati, kupungua mwili pasipo sababu, kuongezeka mwili pasipo sababu. Inaweza ikasababisha mkajikuta sasa mnaanza kazi ya kumuuguza mke au kumtibu mke kwa muda mrefu tu, ambao itasababisha kupungua muda wa kutafuta sasa kipato kwa ajili ya ndoa yenu, kwa ajili ya familia yenu.
Mm.
Unaanza kumuuguza mke wako, lakini chanzo ni kwamba mlishindwa kuwajibika pale mwanzo, ukamruhusu mke wako akaenda kuweka kemikali kwenye mwili wake, akawa anaongozwa na yale makemikali kwa kupishanisha watoto, yakazidi mwilini, yakamletea athari ambazo sasa zinawasababisha mnakuwa na ruti nyingi za hospitali kwenda kuangalia ile tatizo, labda kulitibu, kulipunguza, lakini lile tatizo halikuja lenyewe, mlilisababisha nyinyi wenyewe kwa kutokuwajibika.
Mm. Kujua.
Kwa kutokuwajibika, kujua wanajua, kujua wanajua, kutokuwajibika.
Kuto kuwajibika ndio. Mm. Mhm.
Hizi ni hasara ambazo zinatokea kwa uchache tu, ni hizo ambazo zinatokea kwa ajili ya wanaondoa wasipokuwa wawajibikaji kwenye uzazi wao.
Hizo ni hasara ambazo naweza sema kwamba zimejikita kimwili zaidi. Kiroho pengine tutazame.
Kiroho, ndoa hii pia inajitenga na uso wa Mungu.
Mm. Mm.
Hii ndoa haiwezi kawa na uso wa Mungu kwa sababu haiwezi kuwa karibu na uso wa Mungu kwa sababu tayari Mungu amekubali kuunganika nao kwenye tendo hilo, lakini wao wanajitenga naye.
Mm. Mhm. Mm.
Panapopatikana mtoto kuna muunganiko wa mume, mke na Mungu.
Mm.
Sasa mnapozuia uhai, mnapozuia mtoto, ina maana Mungu mmemtoa pembeni, mnabaki nyinyi wawili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa aliyewapa nguvu ya tendo ni Mungu, na ndio maana wanandoa tunashauriwa kabla ya tendo lazima tusali kumkaribisha Mungu kwenye tendo lile, ili atupe nguvu ya kuweza kulitimiliza katika maridhiano ya wote wawili, kila mmoja arizike na tendo lile.
Mm.
Sasa mnapomtoa Mungu kwamba mtalifanya sasa kiholela tu, yani sijui tuseme kama watu tu wa ngono tu, watu wa uzinzi tu, kwa mnalifanya pasipokuwa na utaratibu wa kimungu, hili linakosa uwepo wa kimungu, na uwepo wa kimungu ukipungua, ukitoweka, ndio madhara sasa yanakuja kutokea.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu kiroho mnakuwa hamko na Mungu. Unajua kuna wanandoa ambao wanaishi hawana amani kabisa ndoa yao, unaona ukiona nje wako vizuri, lakini ndani hawana amani.
Mm.
Kumbe wao wenyewe wamejitenga na uso wa Mungu kwa sababu ya kutumia makemikali, Kuta wanaingia kwenye majanga ya mauaji sasa, kwa sababu Mungu hakutumbia sisi tuue.
Mm.
Yeye ndio mwenye mamlaka ya uhai wa mwanadamu yoyote, kwa sababu ule uhai ni zawadi tu.
Mm.
Sasa mnapojiingiza kwenye mamlaka ya kuua, kwa hiyo mnajitenga na uso wa Mungu. Na tumeona mifano kwenye watu ambao walijitenga na uso wa Mungu kwa kuua.
Mm.
Tulimuona Adamu na Eva walifanya dhambi, lakini ile dhambi ikawatenganisha na uso wa Mungu. Lakini pia Kaini alifanya dhambi ya mauaji, akajitenga na uso wa Mungu.
Mm.
Na watu wengi ambao wameingia kwenye majanga haya ya kuua wanajitenga na uso wa Mungu.
Mm.
Mtu aliyeua hawezi kuwa na amani sawa na mtu ambaye hajaua, tofauti kabisa, kwa sababu amani ile ya Mungu anaikosa sasa, anabaki anatumikishwa na shetani. Kwa hiyo dhambi ya mauaji, damu ile ya kuua yule mtu inakuwa inamrudia.
Mm.
Kwa hiyo wanandoa hao pia na wao damu itakuwa inawarudia. Kwa hiyo mioyoni mwao hawatakuwa na amani, kwa sababu wameteketeza ambacho Mungu alikiumba, Mungu ambacho alikipenda, wao wameteketeza. Na Mungu anatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6 kwamba amwagae damu ya mtu naye damu yake itamwagwa na mtu. Kwa hiyo wanakosa amani, wanajikuta wanaishi maisha ya kutokuwa na amani.
Mm. Ya huzuni ndani ya ndoa yao. Sawa, na tutazame sasa kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ya 0735 787820. Pia msikilizaji ameweza kushiriki katika kipindi hiki kwa kuuliza swali lake. Huyu ameanza kwa kusema kwema hapo studio, hapa ni kwema kabisa. Anasema kwamba kuweka kidhibiti mimba ukiwa unanyonyesha ni dhambi. Bila shaka anauliza kuweka kidhibiti mimba ukiwa unanyonyesha ni dhambi. Anaitwa Beti akiwa maeneo ya Babati.
Ni dhambi ndiyo, na tena ina athari pia hata kwa mtoto anayenyonya maziwa yale, kwa sababu zile ni chachu bandia, zinaweza kuharibu mfumo mzima wa chakula cha mtoto ambacho kinapatikana kupitia maumbile ya mama.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto anaweza kuwa anakula kemikali ambazo zikamsababisha yeye mwenyewe kutokea kuwa mwana, kama ni wa kiume akawa na zile elementi za kike. Hizi pia zinachangia sana. Ndio maana mwanamke anayetumia vidhibiti mimba wakati ananyonyesha ni hatari sana kwa mtoto.
Mm. Mm.
Licha ya mwenyewe kutenda dhambi ya kwamba atakuwa anaua, lakini kwa mtoto anayenyonya yale maziwa, kwa sababu kile chakula cha mtoto, yale maziwa hayatokei tu kwenye maziwa pale kifuani, hapana, ni mzunguko ile damu katika mwili wa mwanamke, virutubisho vile ambavyo vilikuwa takiwa virutubishe yai vinarutubisha na chakula cha mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unakuta kuna kemikali imeingia mle, unapata picha mtoto anakuwaje huyu?
Haya, asante sana. Pia tutazame ujumbe mwingine mfupi wa maandishi hapa, msikilizaji ambaye umeandika kwa namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ya 0735787820. Anasema ni mwite Filimoni Subeti, anapatikana maeneo ya pande za Ilindi. Swali lake ni je, mke wake anajiunga, anasema kwamba swali, mke wake anajiunga na uzazi wa mpango pasipo kumshirikisha, baadaye yanatokea madhara wazi yanayohitaji mchango wake ikiwemo pamoja na pesa. Je, anasema kwamba akatae kumhudumia, akikataa kumhudumia atakuwa amekosea?
Atakuwa amekosea kwa sababu huyu ni mke wako katika shida na raha, afya na magonjwa.
Mm. Na shida zenyewe ndo hizo.
Ndio hizo. Sasa yawezekana alifika huko kwa utashi wake mwenyewe mwanamke, lakini kuna wengine tumeshachambua hapo nyuma kama kuna wengine wanafika pale kwa yeye mwanaume mwenyewe kuwa mzembe wakati mwajibifu.
Mm. Ndio. Kutokuwa mwajibifu. Mm.
Kwa hiyo kuna wengine wanafika pale sasa, anapotokea madhara kama hayo, usione kama ni tatizo lake peke yake.
Kwanza ajiulize yeye alikosea wapi, aliwajibika kwa ufasaha?
Alikosea wapi?
Mm.
Mimi wakati namuoa mke wangu, tukiwa kwenye uchumba, nilimuuliza juu ya maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Umewahi kutumia vitu hivi?
Mm.
Hajawahi kutumia.
Mm.
Kamwe hutakuja kutumia ukiolewa na mimi.
Mm.
Na kweli hajawahi kutumia mpaka leo. Sasa wewe wakati unamuoa, ujiulize, umempa swali zuri, naye ajiulize mahusiano yao mwanzo yalishiriki kuwajibika au hakuwajibika kumpelekea mpaka mwanamke afanye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tatizo lililotokea sasa hivi sio la mwanamke, lazima mwanaume kama mwanaume ulibebe pia, kwa sababu huyo ni mke wako.
Mm. Mm. Sawa. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anasema kipindi ni kizuri. Yeye anasema kwamba yeye ana mume wake, wamefunga ndoa, lakini mume huyo anasema kwamba anaweza kukaa hata miezi 5, haki yake ya msingi anasema ya ndoa apate. Anasema akipata, bila shaka hili sijajua kwamba hasa amelenga nini.
Yaani
Bila shaka anasema kwamba yeye hataki kutenda dhambi kwenye ndoa yake. Alichokifanya hakumjibu lolote.
Nadhani iko nje na mada ambayo tunaitazama, lakini umepata picha ya kile ambacho anahitaji kukizungumza.
Iko nje na mada na hapo anahitaji aidha kwa wale wasimamizi wa ndoa yao,
Mm. Mm. Mm.
kesi inaweza kuanzia hapo kwa hao.
Ndio. Sawa. Jumbe nitazipitia msikilizaji, nitazipitia jumbe zako, endelea kuniandikia kwa namba ya 0735787820. Tutazipitia ujumbe zako, lakini kwa sasa tuendelee Pasco, muda nao unakimbia kweli kweli.
Wanandoa kwa kweli tusirahisishe maisha ya ndoa.
Mm. Ndio.
Maisha ya ndoa ni kujitoa.
Mm.
Sawa?
Mm.
Ni kujitoa kwa ajili ya mwenzako.
Mhm.
Yaani unapooa jua unajitoa kwa ajili ya, unakubali kumpokea mwenzako kwa maisha yako yote.
Mwenzako unaachana na ubinafsi.
Unaachana binafsi. Kwa lazima kwa mwanaume lazima mwanaume ndio mlinzi wa familia, ndio mlinzi wa kila kitu.
Mm.
Yaani kila kitu kisiwe chepesi kujipenyeza kupitia udhaifu wa mwanaume. Mwanaume jitahidi sana kujua mzunguko wa mke wako, mwenendo wa mke wako.
Mm.
Hii jamani, hakuna mwanaume asiyeweza hili, isipokuwa tu mwenye matatizo ya akili.
Mm. Mm.
Huyu ndio hawezi. Lakini haijalishi una elimu gani, unaweza. Kwa hiyo kuwajibika ni wajibu wetu, na huu ndio wajibifu ndani ya maisha ya ndoa. Uzazi wajibifu, na sio uzazi wajibifu sio kitu cha yule mama. Lazima mwanaume ujitambue, kujua, na mwanamke anajisikia fahari. Yaani mwanamke akiona mwanaume anayejitambua, anayejua mzunguko wa mke wake na anaufuata, anauheshimu, anauthamini.
Mm.
Yaani mwanamke anatembea, unaweza kukuta hata hajapata kitu, hajapata mafuta mazuri, lakini akawa ananawiri kwa sababu ya ile furaha inatoka ndani ya mwili wake, ndani ya moyo wake, juu ya maisha anayoishi na mume wake.
Mm. Mm. Mm.
Anajikuta ananawiri, anakuwa vizuri.
Mm.
Yaani hutomkuta ana makunyanzi yasiyokuwa na msingi.
Mm.
Kama mwanaume umeiongoza ndoa yako hivyo, ni vigumu sana kuingia kwenye kutibu magonjwa kwa mke wako yasiyokuwa na sababu.
Mm. Sawa.
Lakini mwanamke, shirikiana na mume wako.
Mm.
Sio mume akawa anafuata hivyo, wewe ukaenda kinyume na yeye, unateketeza ndoa yako, unaiharibu ndoa yako.
Mm. Mm.
Mwanamke lazima ukubali kumsaidia mume wako kwa yale anayoyafuata. Sasa wewe unamtia moyo na kumpa ushirikiano. Ndoa ni ya watu wawili. Kulinda afya zenu ni jukumu lenu nyinyi nyote. Sio jukumu la mke tu kulinda afya yake, hapana.
Mm.
Wala jukumu la mume tu kulinda afya yake, hapana.
Mm.
Ni jukumu lenu nyinyi nyote. Lazima wote mjilinde na wote lazima mlindane. Nakumbuka mimi wakati namuoa mke wangu nilimnyenyua mbele ya padri alikuwepo.
Mm. Mm.
Padri alikuwa Padri Erasto Mgani. Akasema, hivyo hivyo mwanangu, paka kifo chetu umlinde.
Mm.
Hivyo hivyo. Kwa sasa mke anabebwa na mume.
Mm.
Na anabebwa wapi, katika mazingira gani na sehemu gani, kwa lipi, kwa kila kitu mke anabebwa na mume.
Sawa, na kwa wale ambao tayari wameshakosea tunasema, ama wameshajikuta wametumbukia kwenye matumizi ya vidhibiti mimba, wanayo nafasi ya kurudi mbele za Mungu?
Ni kweli, kwa sababu Mungu hana kinyongo na mwanadamu.
Mm.
Yeye anasamehe wakati wote endapo utamrudia. Kwa hiyo kama umewahi kuingia kwenye majukumu hayo ya kuharibu mwili wa mke wako, umegundua leo sasa. Biblia inasema katika Warumi 13 mstari wa 11 mpaka 14, wakati ndio sasa. Badilika, achana na matumizi ya vidhibiti mimba sasa hivi.
Mm.
Rudi katubu kwa Mungu wako. Usiwe mnakomunika kila siku Jumapili mnakomunika wakati nyinyi mna makemikali mwilini, mnaua, yani mnakula hukumu yenu wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuanzia sasa unaweza ukaacha na ukarudi kwa padri wako, ukaenda sasa ukafanya kitubio cha dhati cha mauaji, naye atakuelekeza, kwa sababu kitubio cha mauaji kinatibiwa na kinatokea kwa nani? Kwa askofu tu, unajua.
Mm. Mm.
Lakini kuna mapadri ambao wamepewa mamlaka pia na maaskofu.
Mm.
Kama ukutana na padri ambaye hajapewa mamlaka hayo, atakuongoza, atakuelekeza.
Atakuelekeza. Mm.
Lakini kama wewe kutumia dawa ya kuzuia mimba, wewe ni umeua.
Mm.
Yaani utuelewe usituelewe, lakini wewe umeua.
Mm. Ndio.
Na unajiandaa kuua pia mwili wa mke wako au kuua mwili wako wewe mwenyewe kama ni mwanamke. Sasa lazima tuwe wazazi wajibifu. Wanandoa wajibifu wanajua kabisa mzunguko ulivyo, na hawa wanashirikiana kufuata zile taratibu na ile kanuni iliyowekwa na Mwenyezi Mungu ili kitumike kipindi ambacho ni sahihi kwa tendo husika. Mwanamke anao uzazi wa mpango. Amepewa mpango wa uzazi, sio uzazi wa mpango.
Wa uzazi wa mpango.
Kwa hiyo ule mpango aliopewa na Mungu toka kuumbwa kwake ndio tunapaswa sisi kuwajibika kuujua na kuufuata.
Mhm.
Tutamuokoa mwanamke, tutaokoa kizazi chetu, tutaiokoa dunia.
Sawa, na wanaume tuachane na mitazamo ile kwamba pengine kuwa wajibifu ama kuwajibika ni kule tu kuhakikisha kwamba kodi ya meza tunaacha asubuhi, watoto wanakwenda shule, tunawalipia ada, mavazi, mke pia anapendeza ama vitu kama hivyo. Pia kumbe kuna jambo zaidi ya hilo ambalo linapaswa kufanywa.
Ndio maana nimesema ulijali wa mwanaume sio kumtimizia tu mke wako kwa kumnunulia gari au kumpa sijui nini nini au kumtimizia tendo la ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Ulijali wa mwanaume uko kichwani kwake.
Mhm. Mhm.
Kichwani ndio ulijali wa mwanaume upo.
Mm.
Mwanaume lijali ana uwezo akawa kimaisha hajafanikiwa, lakini ukajua huyu mwanaume lijali, jinsi anavyojali familia yake, anavyoihendo, anavyomtunza mke wake, hata sio kumnunulia nguo nzuri, lakini anavyoiongoza familia yake, huyo ndio ulijali.
Mm. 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 Anavyoiongoza kumjua Mungu. Mm.
Sasa ulijali wa wanaume wa siku hizi wanafuata fasili ni tofauti na Mungu alivyotuumba.
Mm.
Ndio maana unakuta kuna wanaume wengine wanatamani mpaka wafanikiwe kwa michezo ya kubahatisha.
Mm.
Umepungukiwa ulijali, wewe sio lijali. Lijali sio huyo.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa mwajibikaji kwenye ndoa yako, huu ndio ulijali wako utaonekana hapo.
Ndio.
Ni mwajibikaji kwa maana hata kwenye kutunza mienendo ya mke wako unaiweka kichwani.
Mm.
Wewe usihisi kama ni utumwa au sijui ni namna gani vipi nini.
Mm.
Hapana, hizo ndio sifa za mwanaume aliyekamilika.
Mm.
Kumjua mke wako, mzunguko wake na mwenendo wake wa maisha yake ya kimwili kadiri ya maisha yake ya uzazi Mungu alivyomuumba. Ni kuwajibika, zijue siku sahihi za tendo hili ni kwa ajili ya mtoto, tendo hili kwa ajili ya kufurahishana, kupeana tu upendo wa ndani.
Mm. Mm.
Sio uwe tu mbakaji. Yaani mwanaume anakuwaje mbakaji kwa mke wako, unambaka mke wako. Yaani paka unafika kitandani mke ajui leo kuna nini kinafanyika.
Mm.
Unaenda kumbaka huyu. Tuwe wajibikaji ili tusijikute tunawabaka wake zetu, tunawafanyia vitendo vya ukatili kwenye maisha yetu ya ndoa.
Asante sana Pasco Bruno Simwanza, muda nao si rafiki sana, na nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwa kuwa nasi hapa kuhakikisha kwamba basi msikilizaji anapata elimu hasa ya utetezi wa uhai na kuweza kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na utetezi wa uhai. Lakini pia nikushukuru sana msikilizaji wewe ambaye umetuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735787820. Hiki ambacho unakisikia hapa pia utakipata ama unakipata kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Cha kufanya wewe ingia tu kwenye ile application ya YouTube, sehemu ya kusearch andika Mwangaza Digital, kisha subscribe, bonyeza alama kengele, endelea kucomment, kulike na kushare kupitia vipindi mbalimbali ikiwemo hiki cha utetezi wa uhai. Mimi ni Pasco Ikuwa, nyuma ya kamera yuko Nemes Victor Michael. Tarejea msikilizaji baada ya muda mfupi, lakini nikukumbushe kwamba pamoja na makosa ambayo tumeyafanya, pamoja na kupotoka kwetu, lakini bado Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba anatuambia kwamba tumrudie kwa mioyo yetu yote. Ni seminari.